Kuna peji moja ya Arusha sijui ya Moshi inaitwa Mwandishi wa Waandishi. Huwa nikipitia posti kwenye ile media napata sababu 1996 za kuto kuoa Mchaga au za kuto kuoa Arusha na Moshi. Yaani ile peji inanipa sababu 1900 ya kuto kuoa Moshi au Arusha. Si unaona tayari nimeshajitafuta, niko vizuri, na fedha. End of the day nakuja kuoa mwanamke wa Arusha alafu wazazi wake wanaanza kugombania mali zangu kama ni zao, watoto wangu hawapati chochote. I say, yani kila siku nakutana na kesi mpya kwenye ile peji ya Mwandishi wa Waandishi. Kila siku nakutana na kesi za watu wanagombaniana mji, watu wanagombaniana mali. Sasa kwa mimi ambaye tayari nimejitafuta kabla sijapata mwanamke, yani nimejitafuta tayari nina hela na bado sijaoa wala sina mwanamke. Nikioa mwanamke ananikuta nina kila kitu. Bahati mbaya nimekufa, ina maana mwanamke wangu anaanza kugombana na wazazi wangu direct. Anaanza kugombana na mama, anaanza kugombana na baba, kwa sababu wanajua kabisa nimeoa mwanamke kipindi ambacho tayari nimejiwekeza. Sasa sijajua nitakuwa upande gani, nitakuwa upande wa mwanamke au nitakuwa upande wa wazazi nikifa, hata mimi sijui. By the way, hata kama najua inawakela, najua inawauzi, najua hampendi, nipongezeni bwana. Kuwa kijana mdogo alafu kumiliki mali kama hizi, kumiliki majumba, kumiliki magari sio rahisi bwana. Hebu nipongezeni, yani nipongezeni tu, sio kiivo. Msikaze hizo nani zenu 1200. Nipongezeni, kumiliki mali kama hizi kwa umri wangu ni ngumu. Tuambiane ukweli, hasa kwenye hizi nchi zetu hizi ni ngumu. Kwa hiyo ukiona kijana kama mimi nimepata mafanikio kama hivi, nipongeze, usikunje mwanangu, usikunje, usikaze. Simona gari ili milioni 700, lile pale milioni 500, alafu lina jumba hapa la bilioni 2.6. Swimming pool peke yake inagharimu pesa nyingi sana. Ndugu zangu wa Moshi na Arusha, hebu badilikeni basi. Hizi ugomvi zenu za kuuana, sijui kisa miji, sijui kisa mashamba, zimepitwa na wakati. Acheni hizo itikadi bana, bali zinatafutwa. Uhai wa mtu, mtu akishakufa amekufa. Acheni hizo itikadi za kifala. Kila siku unaona kesi mpya, mara huyu sio kafanya hiki, mara huyu kampokonya sio nani, mara oya. Acheni hizo pigo za kifala. By the way, nawakaribisha nyumbani kwangu Karen, Kenya. Najua kutoka Arusha na Moshi kuja hapa ni karibu sana, kwa hiyo karibuni. By the way, nataka niandae meeting ya kukutana na vijana ambao wamefanikiwa kupitia nguvu ya pesa na jicho la tatu. Naalika vijana kutoka Kongo, naalika vijana kutoka Tanzania, naalika vijana kutoka Burundi, naalika vijana kutoka Mozambiki, naalika vijana kutoka around the world, kutoka Uganda ambao wamefanikiwa kupitia nguvu ya pesa na jicho la tatu, na magari yao yote yatajaa kwenye parking yangu hapa, waje kunipongeza tajiri yao kujenga nyumba nyingine Kenya. By the way, shout out na wakubali.